Hadithi fupi. Hadithi fupi ni hadithi fupi za nini? Tumbo lisiloshiba na hadithi nyingine. Hadithi hizo ni ngapi? 13, si ndio? Ni 13 na tatu tu ndizo hazijatainiwa, tatu peke yake ndio hazijatainiwa pale. Gani na gani? Shibe inatumaliza, haijawahi tainiwa. Tulipokutana tena na mtihani wa maisha, hizo tatu peke yake. Unapaswa sasa kuwa umezirudia, umezimudu hizo tatu. Mimi nakwambia hadithi zote lazima uzisome na uzielewe. Hey, sijasema hizi tatu hazijatainiwa, si ndio? Najua ndio darasa hili ndio linafanya kitabu hiki mara ya mwisho. Kigogo kinafanywa mwaka huu mara ya mwisho na Tumbo lisiloshiba, lakini lazima usome urudie hadithi zote, kwa sababu huwa analeta hadithi tano kwa swali moja, si ndio? Kwa mfano, wanaweza kuambia ueleze swala la ulezi. Wanakuambia ueleze swala la ulezi kwa kuzingatia nini? Hadithi tano. Kwanza swala la ulezi nataka ujikite sana, kwa sababu sasa unaona ulezi katika ukiambiwa ueleze swali la ulezi katika Tulipokutana Tena, uambiwe mtihani wa maisha, Shibe Inatumaliza, na upewe hadithi zingine kama Mame Bakari, na upewe pia Tumbo Lisiloshiba. Sasa lazima usome zote, kwa sababu ukipewa hizo tano katika Tulipokutana Tena, ulezi unaonekana wapi? Bisinai na nani? Na Bogoa, si ndio? Si ni mambo ya ulezi? Aja unazungumzia, ukiambiwa uzungumzie kama swala kama hilo la ulezi, mambo yote ya kulea yale yako pale unaeleza, si ndio? Unasema kuwa kwanza, unasema kuwa wazazi wa Bogoa walishindwa kulea watoto wao wengi, si ndio? Ndio maana wakampeleka Bogoa kwa nani? Kwa Bisinai, si ndio? Alafu unasema Bisinai hakumlea nani? Bogoa, si ndio? Alifanya nini? Alikuwa anamtumikisha, si ndio? Ni mambo ya malezi. Unasema pia aliwalea watoto wake vizuri, aliwapeleka wapi? Shuleni. Pia shuleni watoto wanajua kuwa watoto wengine hawalelewi vizuri, kwa sababu walikuwa wanaona, wengine walikuwa wanaona wanasema kuwa Bogoa ni nani? Ni mtoro, si ndio? Ni mtoto mtoro. Unasema pia Kazu alikuwa amelelewa vizuri, si ndio? Alikuwa anaenda shule. Ni alimfunza Bogoa A B C D, si ndio? Ukiulizwa malezi unataja mambo kama hayo. Ukiulizwa ulezi katika Shibe Inatumaliza, ulezi huko. Mzee Mambo ana watoto wangapi? Ile sherehe hafla ilikuwa ya nini? Watoto wake mmoja amekwenda nursery school na wa pili meno yamepasua, si ndio? Ufeze. Kwa hivyo hapa unasema yeye ni mlezi mwema kwa sababu anampeleka mtoto wake wapi? Shule, si ndio? Kuna mambo ya ulezi pale. Haya, pia ukienda katika mtihani wa maisha, malezi yako Samueli, si ndio? Amelelewa vizuri na babake, kwa sababu babake anapeleka pesa zake zote wapi? Ili afanye nini? Asome. Pia amewaelimisha dada zake ambao ni jinsia ya kike, Bilha na nani? Mwajuma, si ndio? Haya, ukiulizwa hivyo, kwa hivyo lazima usome hadithi zote, lazima urudie zote. Muhimu sana ni kutochanganya wale wahusika. Na kabla hata sijaendelea, sikiza swali hili ambalo unaulizwa katika hadithi ambazo ni kama tano. Unaambiwa eleza madhila yanayompata Kabwela kwa mujibu wa Tumbo Lisiloshiba, Mapenzi Kifaurongo, Ndoto ya Mashaka na Mkubwa. Kwa hivyo ukiambiwa madhila ya Kabwela, Kabwela ni nani? Si ni maskini, si ndio? Mtu asiyejiweza, si ndio? Shida. Tuingie katika Ndoto ya Mashaka, ilitainiwa hata mwaka jana. Shida za Kabwela hapo ni zipi? Kulazimishwa mambo asiyotaka, si ndio? Walifungishwa ndoa ya mkeka, nani na nani? Mashaka na nani? Na Waridi. Kwa hivyo unaangalia zile shida ziko pale za Kabwela. Kwa hivyo lazima usome hadithi zote fupi pale. Haya, epuka kuchanganya wahusika. Epuka kuchanganya wahusika katika hadithi Tumbo Lisiloshiba. Mimi nakwambia vizuri. Na nakwambia ukitaka kutochanganya wale wahusika lazima uzingatie mada. Mada Ili kukumbuka wale wahusika. Unazingatia mada kukumbuka wahusika. Kwa mfano tuangalie kidogo tu hadithi hizi ambazo nimekuambia. Shibe Inatumaliza, wahusika wake. Shibe Inatumaliza, unakumbuka kuhusu kushiba. Si kuna kula pale? Nani wanakula? Ndio unakumbuka wahusika kwa haraka. Nani? Sasa na Mbura, si ndio? Kwa hivyo na sherehe ilikuwa kwa nani? Mzee Mambo. Na si unakumbuka DJ? Si umekumbuka kila mtu? Haya, tuende katika usikia tulipokutana tena. Nani wamekutana? Bogoa na nani? Nani wengine walikuwa pale? Sebu, si ndio? Tunu, Sakina, vizuri sana. Alafu si unakumbuka huko ni kuna Bi Sinai. Haya, tuende hadithi nyingine, mtihani wa maisha. Kumbuka mtihani wa maisha, kuna mtihani. Nani alifanya mtihani? Samueli. Kumbuka wahusika wengine, babake? Kuna babake Samueli, si ndio? Dada zake nimekwambia wanaitwa nani? Vizuri, Mwajuma na Bilha. Pia angalia vizuri, kuna mambo ya lugha hayajatainiwa kwa muda. Mambo ya lugha, mambo ya methali. Ukitaka, si lazima ujue wakati mwingine ukumbuke methali zote. Methali kuwa unachukua katika kila hadithi methali kama tano, unajikita kwa hizo peke yake, si ndio? Na unajua ni nani ametaja methali kama tano tu, hawezi uliza zaidi ya hivyo. Wakati ukiuliza methali unauliza tu tuseme mahali pamoja. Kwa hivyo ukumbuke tu methali na unaiweka na muhusika, ndio ukumbuke kwa kasi. Pole.